Mimi na swali lakini samahani shehe, limegawanyika, kuna vipengele vitatu ndani yake.
Moja tu.
Yani ni changamoto tunazopata kwenye kazi, sasa tunashindwa kuamua, na nilikuwa nikikuwinda siku nyingi sana kwa bize kazini. Leo nimekuwa swali juu, nimeshuka mpaka hapa. Naomba na
Unawinda nini? Wewe nani? Unawinda nani? Eh? Nashangaa huyo
Yaani
kwa swala. Naam.
Shukrani. Swali langu la kwanza ni kwamba mtu unauza kiwanja chako na unajua dhahiri wanakuja kununua wanajenga kanisa, je, itafaa kuuza juu yao? Na
Wewe unauza kiwanja chako ajenge ibada ya kanisa.
unajua wanakuja kujenga kanisa wale, sasa vipi, unafaa kuwauzia au haifai?
Haifai. Haifai Muislamu nyumba ya kiwanja yake mzee watu wengine wanajenga sehemu yao ya ibada. Hii inaendana kinyume na dini yetu na imani yetu. Sisi tunaamini Mungu ni mmoja, hajazaliwa na hajazaa na hana mtoto hana mke. Na kama utamuuzia nyumba anakaa yeye nyumba ya kuishi hana shida, lakini kanisa hapana, inaenda kinyume na nini na imani yako.
kuishi kinyume na sheria.
Naam. Na hii sawa.
Kama hujaridhika unaweza kuuliza swali, umeridhika?
Na hii nyingine samani.
La, kama hujaridhika unaweza kuomba kidogo chumbani kama unataka.
Hii nyingine
Kama hutaki wewe, sikuwa nilikuwa inawinda mimi. Ndio maana kwamba chumbani usiwinde tena. Mfano mtu toa mithali, wallahi mathal ala, kamtukana babako na mamako, unaweza kumuuzia nyumba?
Hawezi.
Inawezekana?
Inawezekana.
Kwa nini?
Unaogopa nayo
Kwa mujibu wa imani yetu, mtu anasema Mungu ana mtoto na mke, ametukana Mola wetu, tuwezi kumuuzia hiyo. Sawa, tunamheshimu imani yao, tunamheshimu kawa wao ni binadamu, ni ndugu yetu wa damu, lakini mambo imani hii haifai kumuuzia nyumba ya kukaa, gari kuweka gari yake, hana shida.